Kunitegemea mimi tena. Salama nasema safari ya maisha ni ndefu, lakini mimi nashukuru kwa sehemu nimesogea. Salama nasema mama alizidi kunisihi nipambane, nitapata mtu ambaye atakuwa ni sahihi kwenye maisha. Mimi nipambane tu, bado niendelee kupambana. Salama nasema ni kweli, naendelea kupambana, lakini ulifika wakati huyu kaka alizidi kunisumbua. Nakumbuka alinieleza, akaniambia upo kwenye maamuzi magumu, yaani upo kwenye kufikiria sana, upo kwenye kutafakari nani sahihi kwenye maisha yako, si ndio? Yaani unafikiria nani sahihi kwenye maisha yako, lakini mimi ni mtu sahihi. Mimi hapa, mimi unayeniona hapa, mimi ni mtu sahihi. Mimi ni mtu sahihi kwa sababu nimekupenda kwa dhati. Tumeanza ukiwa na duka ambalo hata baadhi ya bidhaa hauna. Sasa tuna maduka. Unaweza ukanichukulia poa bosi, yani ukaniona mimi kama ni wakuja tu hivi. Unajua mimi pia nina kismati. Salama nasema huyu mwanaume ananieleza, yani mimi unaweza kuona kama kichaa kichaa, lakini mimi bosi aliyekuwepo hapa kufanya makosa kukuunganisha kwangu, yani mimi nina kibali kwa kweli. Salama nasema, nikamwambia sasa, unajua vitu vingine vinataka muda. Sijawahi kukuita wewe kichaa, sijakudharau, sijasema wewe unifai, lakini hebu tupeane muda, tuendelee kupambana na kazi. Nakumbuka kaka akaniambia muda mpaka upi? Muda mpaka lini? Muda mpaka lini? Au nafikiri mimi nimekupenda kwa sababu ya ulivyo navyo? Mimi nimekupenda wewe na tunaweza tukasogea kimaisha. Sasa wewe ni mtu fulani kabisa, lakini bado safari inaendelea. Sijaja kwako ama mimi sipo kwako kwa ajili ya kuchukua ulivyo navyo, yani kukurudisha nyuma. Mimi naamini vitazidi kuzaliana vilivyopo. Salama nasema tulizidi kupishana hapa, tulipishana na siku zinasogea, lakini kwa dhati na kwa moyo wangu ulifika wakati usumbufu umekuwa kutosha kwelikweli. Siku hii nilimwambia mama, nimeshindwa, naona moyo wangu upo hapa kwa mtu ambaye ananihitaji, mtu ambaye ataniheshimu, mwanaume ambaye yeye amenipenda. Mamangu akaniambia huyo kichaa. Nikamwambia mama, usimwite kaka watu kichaa. Kichaa kivipi? Au kwa sababu ya ucheshi wake, anavyopenda kucheka muda wote, anavyofanya kazi, yeye anavyochapa kazi hapo ukaona hana akili timamu. Nimempenda huyu kaka. Kwa nini umempenda huyu kaka? Nikamwambia mama, hata ukiniambia kwa nini mimi sijui. Nakumbuka mama akanieleza kweli, nimeamini uchawi upo. Kweli uchawi upo. Umeacha watu wenye fedha, watu fulani, yeni hata ndugu zako wakikusikia watakucheka sana. Si unasema wale wanavita na wewe, wanapambana na wewe, yani hata afikiri robo ya mwanaume ambaye umezaa naye. Unajua lazima upate mtu ambaye amemzidi mtu ambaye mmeachana, yani ili hata akiona ajue kweli kuna namna tu umepata mwanaume amekuthamini. Sasa we mwanangu, una kasoro gani? Kama pesa sasa hivi unazo, huyo wa nini sasa?
Angebaki kuwa mfanyakazi, angebaki kuwa chini yako tu. Salama anasema mama aliweza kuzungumza kila aina ya neno ambalo limemtoka mdomoni kwa wakati huo, lakini bado mimi nilisimama katika nafasi ya kuamini kwamba nampa nafasi huyu tuone. Salama anasema kweli tuliingia katika mahusiano, sasa tuna ukaribu. Hii haijazuia uwajibikaji wake kwenye majukumu yake kama kawaida, kazi zinaendelea. Salama anasema lakini tayari huyu mimi tupo mbioni sasa kufunga ndoa, yani tuko mbioni, yani tuwe wanandoa. Salama anasema hakuna mtu yoyote aliyeweza kunielewa, si mama tu, hata watu wa karibu, marafiki, ndio mtu unayemshirikisha jambo hili. Kila mtu ananieleza, Salama, kimekupata nini? Mbona wako watu wengi, wako washikaji wengi wanakuzimikia, wako watu wengi mbona wanakuelewa sana, kimekupata nini? Salama anasema hata mimi ukiniambia sijui, lakini upepo umebadilika ghafla, yani upepo umebadilika kweli. Yani kitu anachozungumza huyu kaka mimi nakisikiliza. Kwanza namwamini, cha pili nimempenda. Ndio, upepo umebadilika ghafla, yani upepo umebadilika kweli kweli. Salama anasema maisha yakabadilika, taratibu zikafanyika. Kwa upande wa mamangu ni kwa shingo upande. Salama anasema walioweza kualikwa wakaalikwa, walioweza kushiriki wakashiriki, lakini jambo lipite na likapita kweli, la kuhalalisha rasmi mimi na huyu tayari sisi ni watu ambao ni mke na mume. Salama anasema sasa, unajua vitu vimebadilika, hata nafasi ambayo ilikuwa nafanya huyu ilibidi tutafute mtu mwingine. Sasa ni mume wangu, tunatoka nyumbani pamoja, tunakuja kwenye shughuli zetu. Salama anasema lakini vitu havikupungua, vitu vilizidi kuongezeka. Kuna namna naona kuna mambo yanazidi kuendelea tangu tumeingia katika nafasi ya kuwa mke na mume. Salama anasema mambo naona yakibadilika, yaani historia inabadilika, yaani tunakuwa watu fulani. Salama anasema siku zikasogea. Nakumbuka kwenye shughuli yangu mimi dada zangu hawakufika, yaani ndugu zangu wale upande wa ambao tumeshia baba, yaani wao hawakufika. Wamefika ndugu upande wa mama yangu mzazi, ndugu zangu upande wa baba wamefika wachache tu, lakini shughuli ilifanyika. Salama anasema mama yangu aliniambia vita inaonekana ni kubwa, lakini umetimiza wajibu mwanangu, si tuliwaalika hawakufika, tuwaache. Unajua ulipo wanashangaa sana, umefikaje hapa tulipo, tumefikaje? Hawakutaka tufike hapa, hawakutaka ufike hapa, ni Mungu tu. Kwa hiyo kutokuja kwenye shughuli yako tulitegemea tu, kwa sababu hawazungumzi mazuri kwetu. Salama anasema siku zikasogea. Nakumbuka mimi niko hapa napambana mimi na mume wangu sasa, safari ya maisha inaendelea. Mungu alizidi kutubariki, akatubariki, Mungu akatubariki na uzao, yani ndio. Salama anasema Mungu akanibariki watoto watatu na huyu mwanaume, nikijumlisha na mtoto wangu wa kwanza kabisa na watoto wanne. Salama anasema siku zikasogea, Salama anasema mume wangu huyu ana nafasi kubwa ya kupambania, yani ya kupambana kwenye majukumu yangu sasa, kwa sababu na mimi kuna namna napata muda, kuna namna nazidiwa na majukumu, maana shughuli zimekuwa ni nyingi na mambo yameongezeka, hatua zinaongezeka. Salama anasema ni siku zimepita sasa. Salama anasema nakumbuka mtoto wangu wa mwisho. Salama anasema alianza kupata changamoto. Unajua tena mtoto anaweza kaumwa. Salama anasema ukachukua hatua, mnakwenda hospitalini, mnacheki hivyo. Salama anasema lakini mtoto aliendelea kusumbua, yani ile ya kwenda hospitalini mara kwa mara, kinatoka hiki kinaingia hiki, kinatoka hiki kinaingia hiki. Salama anasema tunaendelea na matibabu kwa ajili ya mtoto wangu. Salama anasema lakini hatua nyingine tuna mtoto anapata changamoto, tunakwenda tena hospitali. Lakini nakumbuka sana nyakati hizi ni nyakati ambazo tunatumia muda mrefu kweli kweli, yaani muda mwingi kwa ajili ya kupambana na kinachomsumbua mtoto. Salama anasema lakini baada ya kufanyika vipimo vikubwa kabisa, yaani vile vya kudhania, pengine tucheki hiki, pengine tucheki hiki, lakini wataalamu wanasema mbona mtoto hana shida, lakini mtoto wangu anaumwa. Yaani mtoto wangu mimi anaumwa, lakini tukifanya vipimo, yaani tukienda kwa wataalamu wanasema hiki ambacho tunakidhania pengine labda achekiwe kitu fulani. Wanasema lakini mbona hata hana shida mtoto. Lakini hofu, wazazi tunakuwa na hofu kweli kweli. Vipimo vinafanyika na mtoto anaonekana yuko, yani majibu yanakuja hana shida ya hivyo ambavyo tunavidhani, lakini mtoto anaumwa. Mtoto anaweza akajikunyata, yani akajikunja. Salama anasema au wakati mwingine usiku mtoto anasumbua kweli kweli. Salama anasema tunapambana kweli kweli, lakini nakumbuka mume wangu akaniambia kitu. Akaniambia, unajua pengine kuna kosa tulilofanya. Nikamwambia kosa gani? Mume wangu huyu akanieleza, unajua huyu mtoto wa mwisho kuna jina tulipewa tumuite kwetu kwa asili yetu. Mimi nililikataa lile jina. Sasa nahisi ndio vitu vinavyomsumbua. Nikamwambia jina, yani mtoto akatae, yani mtoto akatae mtoto tukatae ukatae kumpa jina fulani, vitu vimsumbue vinahusiana na nini? Salama anasema mume wangu akanieleza, unajua mimi sikutaka hili jina kwa sababu huyu bibi yangu hakuwa mtu mzuri, hakuwa mtu mwema. Kwa hiyo jina hili nilimkatalia kabisa familia, nilimkatalia kabisa mama. Kwa hiyo nahisi watakuwa wana mfatafata mtoto wao, kuna ulazima wa kwenda huko kwa ajili ya kwenda kumtuliza bibi, na kuna mila itabidi ifanyike ili mtoto aweze kuwa sawa. Salama anasema nikamwambia mwanangu atakuwa sawa kweli? Yaani jina tu hilo, tutapoteza muda. Kuna daktari bingwa nimempata, yeye amenishauri kitu. Salama anasema mume wangu akaniambia hapana, Huku kote tunaendelea kuharibu vitu, tunaenda kuharibu tu pesa, tunaenda kuharibu na muda, na tutaweza kumpoteza mtoto. Najua, hebu twende huku, twende huku tukafanye haya. Salama anasema unajua, mwenzangu amepambana kwelikweli, hapa tuna mashindano. Mimi nimesha chat, nimeshawasiliana na daktari huyu, tukipeana miadi, tukipeana taarifa, tukipeana mipango kwamba mtoto atakuwa sawa, lakini huyu mume wangu ananiambia lazima tusafiri twende huku upande wao, yani kwao, eti bibi yake yeye anaweza akasuluhisha jambo na mtoto akawa sawa. Salama anatueleza haya katika kisa na mkasa kwenye safari ya maisha yake. Salama anatueleza yapi? Tupate break. Tukija hapa tunasogea mbele zaidi. Tukumbuke tuko na NMB Bank. Hawa ni wahisani wetu, wanatupa nguvu kubwa katika msimu kuendelea kubima. Ndio nikwambie, tuendelea kukata bima yako hivi sasa kutoka kwa NMB Bank kidigitali zaidi kwa kubofya tu kupitia simu yako kwa kupakua app ya NMB mkononi, na hapo unakuwa umejikamilisha katika swala zima la kubima. Ndio tunarejea baada ya kupata break.
Bima ya maisha, bima ya mifugo, bima mkononi mwako, bima yote unayohitaji za kidigitali. NMB bima mkononi ipo tayari, ni kubofya bofya, pata taarifa, jihudumie mwenyewe, tumerahisisha, ni kubofya tu.
Benki ya NMB kwa ushirikiano na kampuni mbalimbali za bima wameleta masuluhisho ya kidigitali ili kukurahisishia huduma za bima, kupata taarifa, kufuatilia fidia na kukata bima. Sasa ni kubofya tu. Chat na jirani WhatsApp kupitia namba 0747333444. Kulipia bima yako pia ni kubofya tu. Ingia kwenye app ya NMB mkononi au bofya namba nyota 150 nyota 66 alama ya reli. Ukihitaji kuzungumza na mtoa huduma wetu kwa maswali na taarifa zaidi, bofya namba 0800002002 bure. Ni kubofya tu.
NMB Bank, karibu yako.
Usikubali ngozi yako ifubae, usikubali nywele zako zinyonyoke. Sasa Samara Oils ni wazalishaji waliobobea kwenye utengenezaji wa mafuta bora ya nazi na vipodozi murwa vya asili, ikiwemo mafuta mazuri ya ngozi, mafuta yenye kujaza na kukuza nywele, mafuta murwa ya watoto. Tuna mafuta aina mbalimbali, mafuta ya parachichi, ya matunda mbalimbali na kadhalika. Kwa wewe mfanyabiashara, unahitaji mafuta bora kabisa kwa wateja wako kwa bei ya jumla na rejareja. Bei zetu zinaanzia shilingi 1000 na kuendelea. Tunao mawakala wetu maeneo mbalimbali. Ofisi zetu za Samara Oils tunapatikana Mimosa, duka namba 17. Tupigie kwa namba za simu 0716 39 40 57 au 0752 03 82 20. Nyote mnakaribishwa.
87.5 Kili FM.
Kijumbe Brandi ikishirikiana na Sauda Mitumba Memoria inakuletea Malkia Day Out. Malkia Day Out itafanyika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025 Kuringe Social Hall. Kiingilio ni shilingi 50,000 tu za Kitanzania. Hii itahusisha tiketi na sare, na kwa VIP ni shilingi 100,000 tu. Mada mbalimbali za ujenzi wa uchumi kwa mwanamke na familia yake zitahusika. Njoo tu connect, tuelimike, na katika upande wa burudani itashushwa burudani ya nguvu kutoka kwa Jahazi Modern Taarab ikiongozwa na Mfalme Mzee Yusuf,
Hawaniwezi, ndo maana wananisema, wananichukia, ndo maana wananiteta sana. Oh. Wanawake kanda kaskazini, jamani, hii habari njema kwenu. Nitakuwepo kwenye event ya Malkia Day tarehe 10 mwezi wa 8. Alamba alamba tena, itapendeza sana sana tukikutana wote hapo. Nipeni kula nishibe, mimi mwili wangu nenepe kula. Nataka paja mie hakinitoshi.
huku MC wa shughuli ni Dr. Kumbuka. Imedhaminiwa na Yas, CRDB Bank, Coca.
Magodoro ya Vitafoam Moshi, Emirates Perfume, Mugi Internet and Electronics Himo, SSM, Kenny Himo, Vijora Moshi TZ, Mkoani Homestay, Weru Weru River Lodge, Noric Essentials Moshi. Fata tiketi maeneo haya: Dila Brand Mbuyuni, kwa Sauda Mitumba Memoria, Kazuri General Suppliers, Aisha Vitamba Mbuyuni, Fundi Leila Mbuyuni, Mugi Internet Himo Stendi, Kenny Nails Himo Stendi, Vijora Moshi TZ Mbuyuni, Vera Urembo Fresh Coach na Zahra Collection Mbuyuni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712 06 02 22. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram kwa jina la Malkia Day Out. Malkia Day Out 2025. Connect, elimika, burudika.
Haya, Malkia Day Out kwa mwaka 2025 tunakwambia connect, elimika, burudika. Yes, ni tarehe 10 ya mwezi wa 8. Nitakutajia vituo vya kupata tiketi pamoja na kitambaa. Lakini sambamba na hilo tuko na Samara Oils, mafuta ya kupaka, lakini pia tuko na chuo kizuri kabisa. Chuo cha kilimo na mifugo Kilacha. Nitakufahamisha zaidi mengi kutoka kwao hapo baadaye kidogo. Yes. Lakini usahau tu pia tuko na NMB Bank. Wanatupa nafasi ya kusogea mbele zaidi. Je, umebima? Fanya mchakato wa kubima hii leo kupitia simu yako tu, ukipakua app NMB mkononi, basi ni mwendo kubofya na ukabima kwa ajili ya afya yako, nyumba yako, chombo chako cha usafiri, basi uwe salama kabisa. Ndio, hawa ni NMB Bank. Tunasogea katika kisa na mkasa wa rafiki anaitwa Salama. Salama na mengi ya kushare nasi. Salama anasema, nakumbuka mume wangu akanieleza, akaniambia lazima tusafiri, lazima twende huko huko, inawezekana bibi yangu amechukia huyu kuonekana amepewa jina la mtu mwingine. Ndio, yani amepewa jina, tumetafuta jina lingine baada ya kumpa jina lake. Salama anasema kwa ufahamu wangu mimi ni mtu mzima, nikamwambia ni kwa utashi wangu, yani kuchinji jina mtoto kuwa na hali hii, kusumbua, kuumwa, yani inahusiana na nini? Lakini mume wangu yeye amesema hapana, lazima twende huko. Salama anasema kweli, mimi nilimsikiliza mume wangu na tukasafiri pasipo kumshirikisha hata mama yangu. Ndio. Salama anasema tumesafiri katika kuelekea mkoa ambapo mume wangu yeye ndo ametokea katika mkoa huo, ni mtu wa asili wa eneo hilo. Salama anasema tukafika. Salama anasema tumefika hapa, mume wangu akanieleza, unajua tumepokelewa, mimi sijawahi fika, kwa mara ya kwanza ndio nafika. Mazingira niliyoyaona hapa, mbona mazingira yani, Salama anasema unaweza kwenda katika mji fulani, moyo tu ukafanya pap, yani moyo umekosa amani, si kutokana na mazingira, si kwa sababu ni watu wa hali ya chini, hapana, sijui niliwekeje, lakini unaona kuna sehemu unaweza ukaenda ukaona kama moyo unauma sana, yani moyo unakosa amani, yani unasikia kama kuna kitu unapungukiwa, si kutokana na mazingira ambayo pengine umeyakuta. Yani unaweza ukaenda sehemu hata kama ni sehemu yenye mazingira, yani pengine ni penye majumba makubwa ya kifahari, lakini ukaisikia hiyo hali. Salama anasema lakini hapa tumefika kwa huyu mwenzangu kidogo si hali kama ya kwetu, kwa namna ambavyo mimi kwa sasa nipo, ama kwa nyumba ambayo nimemjengea mama yangu mimi, yes, kule Tanga, tofauti na huku tumefika. Pa kawaida sana ndiyo, lakini kuna ile amani nimeikosa baada ya kukanyaga maeneo haya. Yaani kuna kanamna moyo wangu unakosa amani. Salama anasema mume wangu akanieleza, utakuwa sawa, najua kuna namna pengine unahisi unakosa amani, mtoto wetu atakuwa sawa. Salama anasema moja ya mabadiliko ambayo nimeyaona kwa mume wangu tangu tumefika hapa, sisi ni mke na mume, Salama anasema mazoea tunasema pia yanaweza kuonyesha kuna vitu vimebadilika. Tuna kawaida ya kushikiana simu, yani mume wangu mimi ninamsifia katika namna ya kuhisi pengine mambo ya kuwa mipango kando. Salama anasema sijui kuhisi anaongea na watu fulani, hatujajengeana taswira hiyo. Hata mimi nikiwa nazungumza na simu ama nikiwa nimetulia, wakati mwingine tuna kawaida ya kushikiana simu zetu, yani mimi naweza nikajua huyu anayeongea na mume wangu ni nani, yani tunaaminiana kwa mipango hiyo. Lakini Salama anasema nimeona mabadiliko kwa mume wangu, yani yeye simu yake tangu tumefika hapa simu yuko nayo karibu, yani simu hii kwanza, yani haina mlio, yani kwa namna ya kwamba yani ikiita sijui hata kama simu yake imeita, utaona ananyanyuka anakwenda kuongea mbali na simu. Ni kama mtu ambaye yuko busy sana. Ndio Salama anasema tulipokelewa hapa, bibi ambaye inaelezewa kwamba eti amechukizwa baada ya mtoto kumpa jina lingine, namuona mbona ni bibi ambaye yuko sawa, kwanza amenipokea vizuri. Salama anasema lakini mume wangu wanipi muda kabisa kuwa karibu na huyu bibi, kila nikiongea anadakia kwa juu. Ndio Salama anasema nakumbuka bibi alisema, mbona mtoto hali yake imekuwa mbaya hivi? Salama anasema nikitaka kuzungumza mume wangu anakuja kwa juu, yeye anaelezea yeye sasa, kana kwamba pengine hata ujio wetu huyu bibi hata haujui. Na wakati tunapotoka mume wangu alinieleza bibi anatamani kwelikweli na amechukizwa kwa sababu mjukuu wake huyu, inaonyesha tumetumia uwezo wetu sisi kila kitu kumbadilisha, yani kumuita jina bila bibi kutoa baraka zake. Salama anasema tulikaa hapa siku ya kwanza, nilimwambia mume wangu swali la msingi, nilimuuliza tunafanya nini hapa? Sasa tumekuja, bibi kamuona mtoto, mbona mtoto hali yake inazidi kuwa mbaya? Mume wangu akanieleza mtoto hali yake itakuwa nzuri, usijali, tutampeleka. Bibi ameshatoa maelekezo, tutampeleka sehemu kwa ajili ya tiba asilia, mtoto atakuwa sawa. Nikamwambia mimi siendi hizo sehemu zako, ulisema tukija huku bibi akimuona mtoto atakuwa sawa. Mume wangu alicheka akaniambia, yani macho tu, yani amuone mtoto anakuwa sawa bila chochote kufanyika. Huku ni kwetu, unawezaje kuzungumza na kupanga vitu ambavyo wewe hujui mambo ya kwetu? Sikia, huku ni kwetu, fata maelekezo tunayokuelezea, kwa sababu hujui tamaduni yetu wewe, hujui sisi tunafanyaje. Umenisikia? Salama anasema palipambazuka. Mume wangu alinieleza bibi amempa maelekezo mtoto apelekwe sehemu kwa ajili ya kufanyiwa tiba na atakaporejea hapa atakuwa sawa. Salama anasema kweli bibi alisema tunakwenda wote, lakini mume wangu alikataa kata kata, akasema, akamwambia bibi yake, hapa mimi niko hapa. Akamwambia bibi, wewe si unajua unataka kuzungumza vitu ambavyo havipo bibi. Huku napoelekea na mtoto ni mimi tu natakiwa niende na mtoto. Salama anasema mume wangu aliondoka na mtoto, Mimi nikabaki hapa, lakini wakati nimebaki hapa nilizungumza mambo mengi na bibi. Nikamwambia ni nini kinachoendelea? Ni nini kinachomtatiza mtoto wangu? Na huko je, mume wangu alikompeleka mwanangu atakuwa sawa? Bibi akaniambia atakuwa sawa. Nakumbuka bibi akaniuliza, kwani huko mjini mmekosa kabisa matibabu? Watu wenye uwezo kama nyie, mtoto amekosa kutibiwa, mbona mnakuja huku mnabebana na mtoto kwenye mabega? Umeona alivyombeba mtoto kwenye mabega? Hizo pesa mnataka mzifanyie nini sasa kama hamta mpambania mtoto? Nikamwambia bibi, si kwa sababu ya majina haya. Salama anasema bibi akaniambia majina. Majina yapi? Mume wangu amenieleza umechukizwa na mtoto tulipompa jina lingine. Kwa hiyo ujio huu unauona ndio maana mtoto anaweweseka, anaumwa vitu havieleweki. Kwa asili ya nyumbani kwao, yani huku kwenu, lazima amlete mtoto ili muweze kumfanyia hizo tamaduni, mtoto akae sawa. Salama anasema bibi akasema majina, mimi ni mama yake. Yaani mimi huyu sina mamlaka hayo ya kusema eti mtoto aitwe jina langu ama nimekataa. Kwa nini? Salama anasema nilishangaa sana. Nilimwambia kwa hiyo sasa, yani ni nini kinachofanyika huko mtoto wangu alikopelekwa na mume wangu, ni kuna nini huko? Nakumbuka bibi akaniambia mimi sifahamu. Mimi nimemuelekeza sehemu ya kwenda kwa ajili ya tiba. Sijui ndio huko kaenda ama kaenda wapi. Lakini naamini kwa masuala ambayo mume wako amenieleza kwamba ni mambo ya tiba, basi nimemwelekeza. Lakini jina, mimi jina gani? Nikatae mtoto jina langu apate shida? Salama anasema bibi ananieleza hapa. Ananiambia mimi na uwezo wa kukataa jina langu asipewe mtoto, eti na mimi mtoto apate changamoto, mtoto aumwe. Mimi ni Mungu? Hapana. Salama anasema nilishangaa sana. Kwanza nilishtuka. Ni kwamba kwa mume wangu ameenda wapi? Mbona apokei simu? Salama anasema baada ya muda kusogea, mume wangu alirudi na mtoto yuko sawa kabisa. Salama anasema nikamuuliza mume wangu, mlikuwa wapi? Nilikuwa najaribu kuzungumza na mwanangu, ulikuwa wapi? Salama anasema mtoto wangu ana miaka 7. Jaribu kuzungumza naye. Salama anasema lakini mtoto wangu ananiambia sijui. Yaani hana kumbukumbu yoyote. Anachojua yuko na baba anatembea. Salama anasema nilimwambia mume wangu shughuli zinatusubiri, naomba tuondoke. Mtoto yuko sawa, naomba turudi. Salama anasema mimi na mume wangu tulipanga safari ya kurudi tena Dar es Salaam. Mtoto yuko sawa, lakini moyo wangu hujawahi kuwa na amani tangu siku nimefika hapa, tangu matatizo yamemwanza mtoto wangu. Salama anasema nakumbuka siku ambayo tumerudi, tulikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tupo kazini.
Salama anasema dada ama msaidizi wa kazi za ndani alinipigia simu, anasema mpaka sasa mtoto hajaamka. Salama anasema mtoto wangu hajaamka. Anasema namuamsha lakini mtoto haamki. Salama anasema nilimpigia simu mume wangu, lakini mume wangu alilipokea katika namna ya jambo dogo tu. Akaniambia ngoja nipo kwenye kelele kidogo nitakucheki. Mtoto haamki vipi bwana? Mtoto haamki kivipi? Salama anasema mume wangu mpaka jioni hakunicheki. Mimi nimeshafika nyumbani, nimemchukua mtoto. Salama anasema tumefika mpaka hospitali. Salama anasema mwanangu, nakumbuka aliongea mara moja tu. Nakumbuka sana kitendo cha kuniita mama. Salama anasema mwanangu ameita mama tu mara moja. Nakumbuka sana wakati huu. Nyakati hizi nazikumbuka sana. Salama anasema mtoto ameita mama mara moja tu. Baada ya hapo, Salama anasema historia ikabadilika. Yaani mimi napewa taarifa kwamba mwanangu amefariki. Salama anasema niliumia kweli kweli. Nakumbuka mpaka majira ya saa 4 za usiku nipo hapa, watu wa mbali wamefika. Mume wangu ndio anafika, simu yake hakupokea mpaka nafika hapa nyumbani. Sasa nyumbani hapa ni msiba tena, sio taarifa. Maana tunasema tofauti ya taarifa na msiba tayari upo. Yaani hizi sio taarifa. Hii tunasema ni msiba, maana mume wangu amekuta ni msiba. Msiba kwa maana ya kwamba watu tayari wapo hapa nyumbani wengi wametukimbilia, na mimi tayari niko na watu ambao wananibembeleza. Lakini ajabu sana, wakati yote yametokea mpaka hapa nilipofika, eti mume wangu ndio anatokea. Salama anasema yasikia na kueleza itakushangaza kama mimi ambavyo nilishangaa na watu waliokuwa karibu yangu walishangazwa. Ndio. Salama anasema ndio. Mkuu wa chuo cha kilimo na mifugo Kilacha anayotangazia watu wote nafasi za masomo kwa kozi za kilimo na mifugo. Ndio. Na hivi sasa chuo hiki ni chuo ambacho kimejikamilisha vizuri, ni chuo kizuri kabisa ambapo chuo kinakuwezesha mzazi na mlezi kumpeleka kijana wako hapa akapate elimu bora kabisa yenye kumpa mwanga na kesho iliyo njema kabisa, kwa sababu ada inalipwa kwa awamu 4 na inajumuisha mafunzo, chakula na malazi. Chuo kina mashamba bora ya kuku, ng'ombe, samaki, nguruwe, sungura, uangulishaji wa vifaranga, kilimo cha mboga mboga, umwagiliaji wa matone, na mwanafunzi anajifunza pia kwa vitendo. Chuo kinawapa wanafunzi nafasi za kufanya ziara za kimasomo katika maeneo na taasisi zilizojizatiti katika uzalishaji. Lakini pia wanafunzi wenye vigezo watapata ufadhili. Lakini pia wahitimu wa ngazi ya diploma wanaokidhi vigezo hupatiwa nafasi ya field, yani practical nchini Israel, Denmark, Ujerumani na Marekani kwa mwaka mmoja. Kwa sasa wanafunzi walioko Israeli ni 4 na 9 wako Denmark. Chuo kinatoa mafunzo ya muda mfupi kwa mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi 6 katika nyanja za ufugaji wa kuku, samaki, nguruwe, ng'ombe, kilimo cha mboga mboga na mazao ya nafaka kwa kutwa na bweni. Sifa: mwombaji ajue kusoma na kuandika. Chuo kina walimu wenye weledi na uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni na kwenye tovuti ya Kilacha kupitia www.kilacha.co.tz. Lakini mwisho wa kufanya maombi ni tarehe 28 mwezi wa 9.
Mwisho kufanya maombi ni tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025. Masomo yataanza tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2025. Wapigie kwa namba za simu ziko hapa, chukua namba hizi save. Kijana unayenisikia sasa, mzazi, mlezi unayependa kuendelea kimasomo zaidi, wanatoa pia kozi mbalimbali hapa: Certificate in Animal Health and Production, Certificate in Agriculture Production, Certificate in Agriculture and Animal Husbandry, Certificate in Food Production and Hotel Management, na muhitimu yani Certificate in Animal Health and Production miaka 2, ambapo muhitimu kidato cha 4 mwenye ufaulu wa kiwango cha D4, 2 katika masomo ya science, biolojia, jiografia, fizikia, kemia na 2 katika masomo ya kawaida, historia, Kiswahili, Kiingereza na uraia. Kwa hiyo fika chuoni hapo kwa maelezo zaidi, lakini vile vile fomu zinapatikana chuoni kwa namba za simu 0757. Chukua namba hizi, unaweza kuwapigia chuo cha Kilacha kwa 0757 09 19 61 au 0754 32 78 95. Namba za simu 0757 09 19 61 au 0754 32 78 95. Wapigie sasa kwa 0754 32 78 95 au 0757 09 19 61. Lakini pia ni kufahamishe mafuta bora kabisa, mafuta ya kupaka mazuri inaitwa Samara Oils, mafuta kwa ajili ya ngozi yako. Ni mafuta mazuri kwa ajili ya nywele, yanajaza na kukuza nywele. Mafuta ambayo ni mazuri kwa watoto pia, mafuta ni mazuri kwa watu wote, ya kupaka, yanaondoa mba, yanaondoa vipele, yanaondoa chunusi. Namba zao za simu ziko hapa, Samara Oils kwa 0716 39 40 57 au 0752 03 82 20. Wapigie Samara Oils kwa 0716 39 40 57 au 0752 03 82 20. Ofisi zao wanapatikana pale Uhuru Park Mimosa, duka namba 17. Wanaitwa Samara Oils, mafuta ya kupaka kwa ajili ya ngozi yako. Ndio tupo kwenye kisa na mkasa, maisha ya rafiki anaitwa Salama, na tunazidi kusogea mbele zaidi. Salama na mengi ya kushare na sisi, lakini naomba pia nikukumbushe mengi kuhusiana na msimu wa pili wa Malkia Day Out. Hivi sasa nikufahamishe, pengine hujapata bado kitambaa chako, hujapata tiketi, naomba nikwambie tiketi na kitambaa zinapatikana maeneo yafuatayo. Siku hii ni siku kubwa, inafanyika siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8, inafanyika pale Kuringe. Ni shughuli ama ni event inakutanisha wanawake kutoka mikoa mbalimbali, hasa katika mkoa wa Kilimanjaro. Pia umepewa kipaumbele zaidi kufanyika event hapa katika mkoa wetu, na kwa mara ya pili sasa, na inakuwa ni shughuli kubwa na shughuli ambayo inakutanisha wanawake wengi, na kubwa zaidi kujifunza. Tazama wewe ambaye unafuatilia simulizi, umesikiza visa vya wengi ambao umevisikiliza, lakini Malkia Day Out inakukutanisha na wale ambao wanatoa simulizi zao, wale ambao unahisi wewe ulikata tamaa, lakini kutana na wengi ambao watakuinua, watakutia moyo, watasimama na kuzungumza. Kwa mwaka jana tulipata nafasi ya kuwa na Mwantumu alizungumza. Yes, wewe ambaye ukuwepo mwaka jana, basi mwaka huu panga kuwepo, kwa sababu wako wengi ulisikiza simulizi zao, utapata nafasi ya kuwashuhudia live kabisa. Ndio mimi ni kuombe nafasi ya kuchukua tiketi yako na kitambaa, fika maeneo yafuatayo. Fika kwa Dila Brand, anapatikana Mbuyuni, maeneo ya mashine kwa Gogo. Fika kwa fundi Leila, anapatikana Mbuyuni zinapopaki bajaji za Bonite. Fika kwa Vijora Moshi TZ, anapatikana Mbuyuni akiwa anatazamana na NMB Bank. Ndio ukifika tu pale utafika kwa Vijora Moshi, utapewa tiketi yako na kitambaa chako kwa shilingi 50,000 ikihusisha pia na chakula. Fika kwa Zara Collection, anapatikana Mbuyuni karibu na Mbuyuni Complex. Fika kwa Emirates Perfume. Emirates Perfume anapatikana Mbuyuni. Ndio, Emirates Perfume anapatikana Mbuyuni. Yes, karibu na Mbuyuni Complex. Utapewa tiketi yako na kitambaa chako.
Fika kwa Aisha Vitambaa, anapatikana Mbuyuni, zinapopaki bajaji za Kahe na Shabaha. Fika pale utapewa kitambaa chako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Lakini fika kwa Dorothy Flowers ama kwa Hans Shop utapewa kitambaa chako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Lakini nenda kwa Sauda Mitumba ama kwa Sauda Kipara, soko la Memoria, utapewa kitambaa chako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Lakini fika kwa Mongi Internet au kwa Mama Hanifa Mongi, anapatikana stendi ya Himo ama Himo stendi pale. Fika kwa Kedi Nails, anapatikana stendi ya Himo. Lakini fika kwa Adija Vitambaa, anapatikana Mbuyuni akitazamana na jengo la Jafari pale, utapewa tiketi yako na kitambaa chako kwa shilingi 50,000. Ndio. Ni fika kwa Vera Urembo Fresh Coach, anapatikana Moshi mjini pale, utapewa tiketi yako na kitambaa chako. Wai mapema vituo nilivyokutajia ili upewe kitambaa chako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga kwa 0712 06 02 22, 0712 06 02 22 au 0672 63 12 83, 0672 63 12 83. Malkia Day Out kwa mwaka 2025 tunasema connect, elimika, burudika. Ndio. Rafiki yetu Salama anasema mimi nimepokea kwa kutoamini bado taarifa ama msiba wa mtoto wangu, yaani kifo cha mtoto wangu ghafla sana, mazingira yake mimi sijaelewa. Salama anasema lakini tupo katika imani, tupo katika kutiwa moyo, tunakutanishwa na watu wengi, unajua msiba tena, lakini tunazungukwa na watu ambao katika misingi ya dini zetu kwamba tunasema tayari kazi ya Mungu haina makosa. Basi Salama anasema tulizika, mimi tuweza kumpumzisha mwanangu, lakini mama yangu aliniambia Mungu atakupa zawadi nyingine. Ndio, atakupa zawadi nyingine. Mamangu alinitia moyo niamini kwamba ni kazi ya Mungu, niamini tu kwamba kila nafsi itaonja mauti, niamini tu. Ndio. Salama anasema nikamwambia mamangu, lakini mama hujui tu, mwanangu tumeenda naye, tumerudi, mwanangu amepona. Imekuwaje mwanangu yani inakuwaje mwanangu anaondoka kama ndoto, anazimika kama mshumaa? Mama, haiwezekani. Salama anasema sio rahisi kulibeba hili, ni rahisi kulizungumza kwa kulisimulia, lakini Salama anasema niliumia sana kiwango kikubwa, lakini mume wangu yeye aliendelea na shughuli zake. Salama anasema nakumbuka baada ya wiki kama mbili kupita, mimi bado sipo sawa. Salama anasema nakumbuka nilitumiwa message ya utani, yani message hii ni kama hongera lakini utani. Salama anasema nakumbuka mtu huyu akanieleza, akaniambia naona unataka uinunue Kariakoo yote. Nikamwambia kivipi? Mtu huyu hakunijibu. Lakini majira ya jioni kabisa, namba hii mtu akanicheki. Nakumbuka akanipigia simu. Salama anasema mtu alinipa hongera, akaniambia hata bado hatujatulia jamani kuomboleza mtoto wetu, tayari mnatufanyia matusi kama haya jamani huku Kariakoo. Nikamwambia ni nini? Akaniambia shoga yangu, naona umeamua kuinunua yote Kariakoo. Nikamwambia sikuelewi. Akaniambia naona. Nikamwambia unaona nini? Akaniambia naona vichwa vya Scania huku. Nikamwambia vichwa vya Scania? Jamani, Salama, kwani wewe mnahusika na mambo gani? Yes, mnahusika na mambo ya magari.
Nauza mavitu makorokoro ya magari. Ndio nasema tunaona huku panabomolewa, sijui mnaongeza. Jamani, singemsubiri kidogo jamani, watu watawaelewaje? Nikamwambia tunaongeza. Ndio. Leo siku nzima mume wako yuko hapa. Vitu vinapanguliwa, maskani yameandikwa jina majina yenu ya duka lenu yamepangana hapa. Ni kama yamepangana wapi? Kariakoo na maskani ya wapi na wapi? Mtu akaniambia, naona unielewi, ngoja nikutumie picha. Salama anasema, oh, nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli. Natamani kesho tusogee mbele zaidi tuweze kujua simu hii ya Salama anayoelezewa, hizo skani ya maskani yako wapi. Ndio natamani sana tusogee mbele kesho tuweze kujua nini kinaendelea. Hatuwezi kumaliza yote kwa siku ya leo. Kesho ni siku ambayo tunasogea mbele katika mkasa na maisha halisi ya rafiki anaitwa Salama. Kwa leo naomba nikome hapa tuweze kujua zaidi yapi Salama anashare nasi. Mimi nikutakie usiku mwema, usiku